Kisa.
Sijui mimi mwenyewe.
Mbebe. Hamna maji kwani?
Maji hamna.
Sasa mbona inakuwa balaa sasa hili?
Alafu mama chemka.
Anapata joto sana.
Nakubeba si.
Hey.
Sasa Diki, sikia. Nenda kwa wenzako kule, kawaambie watulie kabisa, ni kawatulize sawa? Sawa.
Roy, mwangalie.
Eh. Sawa.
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 Kuwa makini naye.
Kuwa makini, sawa?
Haya, sawa.
Anti Siri tuondoke.
Haya.
Tuondoke.
Dada, ye Mungu wangu. Hey, Yesu asante kwa kumsaidia dada yangu. Jamani, nashukuru mimi. Shetani ashindwe kabisa katika jina la Yesu. Jamani, Mwenyezi Mungu nakushukuru mimi. Pole.
Wapi?
Tupo nyumbani.
Wapi? Wapi?
Tupo nyumbani dada, tulia usiogope. Tulia usiogope, wanakuja wenzetu, sawa? Tulia, tulia dada yangu.
Wapi?
Wanakuja sasa hivi. Hata nao vipi jamani, Mungu wangu mimi naogopa hapa.
Pumzika.
Kulala. Aya, sawa. Joto lenyewe linashuka hivi. Mungu asante. Najisikiaje lakini sasa hivi dada? Sawa.
Yaani nilivyokuelekeza naona hukufuata na nikakupa masharti au kuyazingatia, naona mambo yalikuwa magumu kabisa. Kwa hiyo ulifikiri utafanyaje? Na mambo yashakuwa hivyo. Masharti niliyokupa, usikae mwanamke na mwanaume, msivute sigara, makelele hayatakiwi, ila nyie ndio mmeyafanya yale yale, na ndio maana akatokea matatizo haya. Kwa hiyo sasa mimi ninachotaka, mimi nataka hapa muondoke.
Hivi ndugu yangu, nawezaje kutoka niondoke nyumbani aliyakuwa ndugu zangu wengi nilokuja nao washapotea, na tena wamepotea ndani ya nyumba? Naenda kuwajibu nini wazazi wao mimi nikirudi kule?
Nimekuamini wewe na ndio maana nimekuruhusu humu uingie, ila masharti niliyokupa au kuyazingatia. Sasa mimi kitu ambacho nimefikiria au nilichowaza, mimi hapa nataka muondoke.
Ah, ndugu yangu, yaani mpaka mimi unanifanyia hivyo kweli?
Sio na kufanyia hivyo, nimekuamini nikakuingiza humu ili ufanye mambo yako umalize, ila nikakupa masharti niliyokupa au kuyazingatia. Sasa kitu ambacho nataka mimi muondoke.
Mlinzi, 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 nakuomba, nakuomba.
Ndugu yangu, tulia basi, tulia.
Utugee angalau tu siku 3 tu.
Siongei na wewe.
Ndugu yangu, basi sikiliza. Yaani hata watoto wale ambao ukiwazaa wakiwa 10 akili zao hazitafanana. Ndio maana umeona ndugu yangu mimi sijafanya kibaya chochote, ila kuna baadhi ya watu ndo wamekiuka. Kwa hiyo usinilaumu sana mimi ndugu yangu, wale ni watu wazima, siwezi nikakaa nao muda wote. Ndugu yangu, mimi nakuomba unipe nafasi, yani naomba nafasi nyingine.
Sawa. Nakupa siku ngapi? Nakupa siku hizi 3. Siku ngapi hizi?
Tatu.
Siku ngapi hizi?
Tatu.
Fanyeni mambo yenu yote mmalize. Zikishafika siku 3 mimi sitaki kuwaona. Ila kwa sababu nimekujua wewe, sio hao.
Umeona sasa?
Sasa tunafanyaje?
Mwenyewe pia sielewi.
Uelewi tena?
Wewe unaona mimi nafanyaje?
Basi sikia, muda sio wa kulumbana na muda si wa kupata jazba kubwa. Hebu twende kwa wenzetu kwanza, tutajua tutafanyaje. Kuna wazo kama limeniingilia hivi akilini mwangu. Hem, twende kwanza.
Sawa, ngoja tu.
Kweli yule bwana kaja geto bwana. Baada ya kuja geto mchumba akanitunuku bwana. Kepilo zamu yako. Sasa nifanya nini mzee wa KP mimi? Mimi mwanangu mikanyago tu. Mchongo wa umu tu. Kweli bwana mwanangu. Akakubali muziki bwana.
Wewe uloda ukasikiaje?
Nini?
Uloda.
Tulia.
Tulieni.
Tulia.
Tulieni, tulia, tulia, tulia.
Tulieni. Tulieni hapo. Tulieni moja.
Hebu tulia, tulia, tulia.
Kuna nini?
Tulia.
Tunaweza kutuliaje tena mwenzetu ameshapotea?
Tulia. Oh, nimwambia tulieni. Tulia, tulia. Unataka kwenda wapi?
Mimi natoka.
Unataka kwenda wapi?
Wengine wameshaondoka.
Yule amepotea na unataka kupotea.
Hebu sogeni huku basi.
Wewe ongea, kitu gani kimetokea?
Yaani ina maana jinsi ninavyowaambia bado hawaelewi. Sasa mimi nataka niwaambiaje? Ila kwa kuwa namwamini ndugu yangu, ila kila ninavyomuelekeza bado haelewi. Basi acha amalize siku zao kisha aondoke.
Hem, tulieni basi, tulieni.
Hebu tulieni. Tulieni kwanza.
Jofrey sikia. Antisiri subiri. Jofrey, baki nao hapo. Jichomoko, Darema.
Sogeni hivi basi.
Njoo, njoo mawili,
Oh, sogeni basi, sogea.
Sogeni hapo pamoja.
njoo njoo.
Sogea.
Sogeni.
Sasa sisi tunawezaje kutulia wakati mwenzetu hayupo amepotea?
Tulieni hapo.
Hem, tulieni basi, tulieni.
Tulieni basi, tulieni.
Tulieni basi hapo hapo.
Mimi sibaki na mimi naenda.
Wewe, Jofu atuliza.
Basi wewe. Ah, haina shida.
Mimi bwana mimi
Wewe.
hata wabaki wenyewe hapa.
Tulieni basi. Eh?
Hata wabaki wenyewe hapa.
Oya. Oya. Unataka kwenda wapi? Unataka kwenda wapi? Unataka kwenda wapi?
Jamani, nimewaita hapa. Inatakiwa kwanza mtulie, niwape mzigo na sisi tuliopewa na ule mlinzi. Sawa? Umeelewana?
Sawa, tumeelewana kiongozi.
Jamani, yaani ilikuwa siku ya leo hii ndio iwepo siku ya mwisho sisi tuondoke ndani ya nyumba.
Kwa nini?
Sababu ni sisi wenyewe ndio tunaleta sababu. Mlinzi alishataka kutufukuza, ila kwa ajili yangu mimi ndo ametugea siku hizi tatu. Ametugea siku tatu. Kwa hiyo hizi siku tatu hizi alitugea, tufanye tufanyavyo, tuwapate wenzetu ili tuondoke. Maana mnajua hatuwezi tukaondoka bila wenzetu kuwapata.
Tujitahidi.
Yaani hapo muamini msiamini, hilo swala ndo lilikuwa motoni.
Tuwatafute.
Yaani mimi mwenyewe tu kule mlinzi mwenyewe hajanielewa kwa sababu ya Faisali tu, ni jamaa yake wa karibu.
Hilo nalo
Sema kiongozi, fanyeni mpango, tafuteni wenzetu, tuondokeni nyumba.
He.
Kila siku matatizo yanazidi tu humu ndani.
Sasa hilo ndo la maana. Inabidi sisi sote lengo letu liwe pamoja, tuwatafute wenzetu tuondokeni. Sawa?
Hilo nalo neno.
Hilo ni neno jamani, sawa? Na sisi, mimi nimewaita nyinyi hapa kwa sababu najua nyinyi ndo wenye mioyo ya kaba, na nyinyi hata nikiwaambia kitu mnanisikiliza na hiyo kitu tunakifanya kiwe sawa.
Sawa sawa.
Basi sawa, Antisiri. Basi tujitahidi jamani, tuwatafuta wenzetu ili tuweze kuondoka hata kabla hizo siku tatu.
Sawa, lakini kikubwa kila mmoja awe mlinzi kwa mwenzie, ili mradi mambo yasizidi kuzaliwa hapa.
Hapana.
Sawa kabisa.
Hamna shida.
Ah, sawa jamani, sawa.
Sasa twendeni kule, sawa eh? Sawa. Twendeni.
Wewe Sofi, mimi mzee nimemiss kwenda nyumbani.
Umemisi kwenda nyumbani?
Sasa kinachokushangaza kitu gani? Mtu kwenda kumisi kwao.
Yaani mambo ya humu ndani matatizo bado hajaisha, fomu umemisi kwenda nyumbani?
Sasa nikienda kwetu si ndio vizuri jamani? Kwanza nishamisi basha wangu.
Wewe Zai wewe. Hivyo una akili wewe?
Yaani ningekuwa sina akili si ungenikuta uchi hapa au?
Yaani mambo bado hajaisha, wenzetu wamepotea. Hatujui tunawapataje. Alafu wewe kirahisi rahisi unataka kumisi kwenda nyumbani.
Na ndio maana nataka kwenda kwetu kwa sababu watu wanapotea humu ndani. Embe.
Yaani wewe.
Ndio hivyo. Yaani nimemisi kwetu. Huyu mwenyewe mjumba hata siuelewe. Ueleweki mbele wala nyuma. Bado niondoke kwetu. Yaani nitamani niruke. Ningekuwa mwanga sasa hivi nisharuka. Nipo kwetu kitambo sana.
Lakini udugu wangu sio vizuri bana, usiende nyumbani, matatizo humu bado hajaisha. Tuondokaje nyumbani?
Sasa matatizo ya humu ndani si yanatuhusu nini? Kwa tunavyozidi kukaa humu ndani ndio matatizo yanazidi. Bora kila mtu aondoke kwao.
Mimi na ushauri shoga yangu usiende.
Wewe vitu gani? Kumbe wewe nawe hufai kuambiwa kitu. Yaani mimi nikajua utanishauri cha maana eti usiende. Bana achana na mimi utajua mwenyewe.